Ile maendeleo inafanywa Kenya ingine, katika sehemu zingine za Kenya, ndio maendeleo itafanywa North Eastern, ndio maendeleo itafanywa hata hapa kwetu Wajir. Na ndio unaona hii serikali ndio serikali ya kwanza tangu tujinyakulie uhuru, serikali ambaye imeleta mradi wa barabara ambaye ni barabara kuu itakayounganisha mji wa Isiolo na mji wa Mandera, ili kuwe na lami. Mtu akitoka Wajir anaingia lami mpaka Nairobi, mtu akitoka Mandera anaingia lami mpaka Nairobi. Na kwa sababu lami ilikuwa imekuja mpaka huko Isiolo, rais akasema barabara itoke sehemu ya Mandera, ingie Rhamu, ingie Gare, ingie Elwak, ingie Kotulo, ingie Tarbaj, ingie Wajir, iende Samatar, itoke Samatar iende Habaswein, itoke Habaswein iende Modogashe, itoke Modogashe iende Kulamawe, itoke Kulamawe iingie Isiolo. Sijui kama tunasikizana. Ile barabara mrefu kuwahi jengwa na serikali yoyote katika Kenya inajengwa na William Ruto, na itaunganisha mji wa Mandera na mji wa Isiolo zaidi ya kilomita 750. Na watu wengi walikuwa wanafikiria wakati Rais Ruto alikuwa anataja mahali hiyo barabara itapitia, walikuwa wanafikiri ni mzaha. Siku ya leo hiyo barabara inajengwa, tumepatia contractor saba na imegawanyishwa mara 11 ili ijengwe haraka iishe 2027, rais akuje aifungue. Wajir hoye! Wajir hoye! Wale ambao walikuwa wanafikiri ni mchezo, barabara inajengwa, itatoka pale Mandera, iingie Rhamu, ikuje Gare, iende Elwak, ikuje Kobo, ikuje Kotulo, itoke Kotulo ikuje Tarbaj, kutoka Tarbaj ni Wajir, kutoka Wajir ni Samatar, kutoka Samatar Habaswein, kutoka Habaswein Modogashe, kutoka Modogashe Kulamawe, kutoka Kulamawe Isiolo. Fire si fire?